Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Jambo la msingi kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha kugusa alama kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba kabisa popote utapokuwa. Katika kiwanda cha burudani, moja kati ya vitu ambavyo vimefanya industry ikachangamka sana siku ya jana ni ujio wa Zari, the boss lady, baby mama wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa nchini Kenya na saizi ameshuka tena Bongo akiendelea na projects zake mbalimbali. Tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Wengi wanafahamu ukaribu wake na Diamond Platnumz pamoja na familia yake, lakini amekiri kabisa kwa kinywa chake mwenyewe kwamba yeye sio fan wa Diamond Platnumz, si shabiki wa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiuhalisia unaweza kazua maswali mengi sana na si rahisi mtu kuelewa ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady anaweza kana kimaanisha, lakini kwa kuwa Hatua TV tuko hapa sambamba na wewe, tutahakikisha unaelewa ni jambo gani alimaanisha. Lakini recently Zari the Boss Lady amekuwa na msimamo wake binafsi kidogo kutokana na familia ya Diamond Platnumz. Ni mara nyingi watu wengi wamekuwa wakimuhusisha yeye pamoja na familia hiyo, ili hali kabisa watu hawako pamoja, huku wengine wakihisi kila wanapokutana basi kuna namna ambavyo vipolo huwa vinapashwa. Sasa Zari amenyosha maelezo moja kwa moja, lakini kitu kingine ambacho alikizungumzia ni juu ya surgery ambazo amezifanya katika mwili wake, huku akisema amefanya surgery moja tu na amekiri rasmi kwamba ni kweli kilichomfanya atengeneze umbo lake kwa sasa ni upasuaji ambao ameufanya, huku wengi wakiamini na ukimbiza uzee, na yeye amepinga vikali zaidi kwamba yeye hakimbizani na uzee, ila ni vile tu yeye ni cute, ni mrembo na stuff kama hizo, kwa sababu upasuaji hauwezi kumfanya yeye aonekane kijana milele. Lakini kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kwa nini amemkataa Diamond Platnumz. Ameweka wazi kwamba yeye katika kila anapokutana na Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza wa watoto wawili kabisa, na huyu tuseme ni moja kati ya vijana, I mean ni wanawake ambao walimpa heshima hiyo Diamond Platnumz kabla hajaheshimika sehemu yoyote ile, na ameweka wazi kwamba yule ni baba watoto wake, wanakutana maeneo mengi na ni mara kwa mara, na anasema anazungumza naye kila mara, lakini hawezi akaa katika mitandao ya kijamii kwa sababu yeye si shabiki yake, ni mzazi mwenza. Msikilize Zari mwenyewe hapa, then utakuja kuleta maoni yako baadaye kidogo.
Kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media, sio lazima, because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, "Oh, nimekutana na Diamond." I'm not a fan. I'm the mother of his kids. Unajua mi kuonana na Diamond ama familia ya Diamond sio lazima iwe kwenye media, sio lazima, because tumeshakuwa family. Mi naongea na Diamond the whole time kuhusu watoto, kuhusu how are we doing na vitu hivyo. So sio lazima nikiongea naye ama nikikutana naye Kenya niweke kwenye post, "Oh, nimekutana na Diamond." I'm not a fan. I'm the mother.
Yes, hii ni moja kati ya kauli ambayo imekuja kuzua maswali mengi sana ya Zari the Boss Lady. Nikukumbushe tu siku chache weekend zilizopita Diamond Platnumz alikuwa nchini Kenya katika shughuli zake za kibiashara, lakini alipita katika familia ya Tanasha Donna na kuonana na mtoto wake ambaye alimpata akiwa na Tanasha Donna, mwanadada huyu msanii lakini pia mwanamitindo wa pale nchini Kenya. Kipindi hicho hicho Zari the Boss Lady na yeye alikuwa Kenya. Wengi tulijua kwamba Diamond Platnumz alionana na mtoto wake tu Naseeb Junior ambaye alimfuata, ambaye ni mtoto wa Tanasha, lakini kumbe walikutana pia na Zari the Boss Lady, ila ni vile tu Zari anasema yeye ameshakuwa ni familia ya Diamond Platnumz, hivyo hawezi akaposti kila hatua ambayo wao wanaifanya. So hii iko wazi kwamba kipindi ambacho huku watu wanampambania Zuchu kulinda penzi lake, lakini afahamu kwamba yeye na Zari the Boss Lady hawawezi wakaachana leo wala kesho, kutokana na kauli ya Zari kwamba hawezi tu akapublish, ila anasema wanazungumza kila mara, lakini pia wanakutana mara kwa mara. Sambamba na hilo, kitu kingine ambacho alikizungumzia ni juu ya upasuaji ambao waandishi wa habari walimbana kipindi anachoshuka kabisa airport na kuzungumzia wazi juu ya upasuaji kwamba wabongo ni kama tuna, I mean sisi wa Afrika ni kama tunachukulia negativity sana katika upande wa upasuaji. Ni jambo ambalo ni la kawaida, wenzetu wazungu wanalifanya na wanazidi kuonekana vizuri kila mara, lakini sisi tunaona ni jambo la ajabu zaidi, huku akisisitiza kwamba yeye amefanya upasuaji huo na baada ya kufanya huo upasuaji unamfanya aonekane vizuri, na ni vile tu wanaozungumza wana wivu na yeye kwa sababu she's pretty all the time. Msikilize Zari hapa then tutarudi.
Kutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Vitu unajua in Africa tunajifanyaga tu vitu vingine tunashtukaga. Hivi vitu tumevikuta wazungu wanafanya, na surgery ukifanya sio eti you doing it because like watu wanachukuliaga in a bad way. Ni ukisema kwenye kizungu ni to enhance yourself to look better. Hakuna mtu mwenye anataka kuonekana vibaya, hakuna mtu mwenye anataka vitambi sijui nini. So sometimes if it's affordable and you can do it just to look good for yourself, I mean, why not?
Kuna watu wanasema kwamba wewe unaenda kuelekea uzee ila unautafuta ujana kinguvu zaidi.
I'm very beautiful. I'm very beautiful na it's just ni wanawake wenye wako bitter, wanawake wenye hawajiamini. Sasa wao wanachukua zile projections zao wananiweka mimi. Mimi hapa mnaniona live. Mimi mnaniona live. Sio it's oh Zari anazeeka sio mnaniona I'm very pretty. So sio lazima eti I'm forcing. You can't force uzee. Kama uzee umekuja umekuja. But personally mimi mkiniona kwenye Instagram I actually look much better mkiniona live. So I've never been scared about putting myself out in public because najua kabisa I'm blessed, I look good. Yeah.
Nini kilikuvutia na ukaamua kufanya masuala ya surgery?
Hii ni moja ya clip ambayo imezua maswali mengi sana, ambapo Zari anasema nimefanya surgery na ndio, na sio kwamba naukimbia uzee, mimi mnaniona live kwamba I'm very beautiful, ambaye ni mrembo zaidi. Ni kwamba anavyoonekana Instagram ni tofauti na anavyoonekana ukimwona live, anazidi kuonekana mzuri. Anasema wanawake wengine ni chuki zao binafsi tu kwa sababu ya muonekano wao, kwamba yeye hapendi vitambi ndio, na hata kama anaweza akawa na namna yoyote inayomfanya yeye awe na furaha, basi anaweza akafanya vyovyote vile, isipokuwa watu wanakuja na zile projection kutokana na kwamba ni wivu na muonekano wake. Hiki kitu alikikataa sana kipindi ambacho wamesumbuana sana na Mange Kimambi ambaye walikuwa wanazungumzia kuhusu surgery, huku pia akisema yeye amefanya upasuaji lakini hajaonekana vema kama alivyoonekana Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto alitengeneza shape moja matata na tunafahamu alikuwa ni competitor wake mkubwa sana, na wakajikuta wanaingia kwenye contradiction kati yake yeye na Hamisa Mobetto kwa kelele za Mange Kimambi. So yule ni mmoja kati ya watu ambao walisema huyu Zari the Boss Lady anaingia kwenye uzee lakini anaukataa uzee, na ndio maana anapambana kujitengeneza, kufanya surgery ili aonekane vizuri. Huku Kenya baadhi ya watu pia wakimlaumu kwamba yeye ni mdhalilishaji, ila angekuwa mwanaume basi wangemchukulia hatua, lakini yeye anakuwa na vijana ambao kabisa wako under her age kabisa na ana date nao. Na ukiangalia ni kipindi cha mfululizo siku za hivi karibuni amekuwa akibadilisha vijana tofauti tofauti, na huyo ambaye ameshuka naye Bongo kamtambulisha kwamba ni mume wake na walifunga ndoa. Sasa hatuelewi hiyo ndoa ilifungwaje, ilikuwaje, lakini kamtambulisha kama ni mume wake. Unajua Zari ni moja kati ya vijana ama kina mama ambao akisha kupenda basi utaenda public. So sielewi ni kitu gani, lakini Kenya wanahisi ni moja kati ya kina dada ambao hawatakiwi kupewa attention hiyo kubwa kwa sababu wanaharibu kizazi.